Hili jambo la Mpanzu lilikuwa lina kukwaza sana, namna unavyozungumza ni kama unafokea watu hivi.
Sifokei. Najaribu kuelezea tu, najaribu kuelezea
Kumekuwa na tetesi nyingi zikimuhusu mchezaji wa Simba Elie Mpanzu kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga akitokea Simba, na tetesi hizi zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii, na Ali Kamwe amekuwa akipigilia msumari wa moto, yeye akitaka aitwe Elie Kamwe kutoka katika jina la Ali Kamwe. Hii yote akipigilia msumari kwamba huenda amesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, na habari ambazo zimekuwa zikienea ni kwamba klabu aliyotoka Elie Mpanzu inaidai klabu ya Simba, ndio maana wamemshikilia na hata hayupo hapa nchini. Mchezaji huyo ameshikiliwa na klabu yake ya zamani na huenda akatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu Simba wameshindwa kulipa deni ambalo anadaiwa na klabu ya zamani ya Elie Mpanzu. Huyu hapa Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akifunguka mkasa wote. Je, ni kweli Simba wanadaiwa au vipi? Ni kweli atasajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga au atatambulishwa? Huyu hapa Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akifunguka kupitia kipindi cha Crown Sport.
kumzuia mpaka sijui alipwe sijui ilipwe sijui kitu gani. Maneno ya kutengeneza tengeneza yenye lengo la kutaka kuzua taharuki, na wameshaona Simba hivi sasa tumejipata, tumesajili vizuri, kwa hiyo wanataka tu kutengeneza chokochoko. Haijawahi kutokea duniani klabu na klabu zinadaiana, alafu klabu inayodai imzuie mchezaji iliyemuuza asiende kujiunga na timu yake eti kwa sababu tunadaiana. Ukishauza na mkakubaliana mauzo, inabaki wewe na uliomuuzia muendelee kudaiana, mchezaji atimize wajibu wake, mchezaji afanye kazi yake. Wewe unayedai utaendelea kumdai unayemdai mpaka atakapokulipa, huku mchezaji akiendelea kuutumikia mkataba wake. Kwa hiyo hilo pia nitaka niliweke sawasawa, maana ndo ameitengeneza hiyo klabu sijui inaitwa AJ Vancouver sijui kitu gani, ya kwamba inaidai Simba dola 70,000 sawa kama na milioni 1, milioni 160 na 50 fulani hivi, eti wamemzuia Mpanzu. Wanawezaje kumzuia Mpanzu? Kwa mamlaka ipi ya kumzuia Mpanzu? Kwa sheria ipi ya kumzuia mchezaji asije kuutumikia mkataba wake? Wewe kama unaidai Simba, ni wewe kudaiana na Simba na sio unamzuia. Yani amemchukua Mpanzu akamfungia nyumbani kwake. Mpanzu yuko nyumbani kwake, anapewa tiketi, njoo ujiunge na Simba.